Katika maswali unayouliza kwamba unaweza kuuliza swali naruhusiwa kucheka.
Cheka tu.
Kwa sababu nacheka sana kwa sababu wewe unasema kwamba walicheza mpira. Hivi wangecheza mpira viongozi wangekuwa wanalala usingizi? Eh? Watu wanaona burudani wangekuwa wanalala usingizi?
Walipata sare ya magoli 2.
Nimekuambia hivi, viongozi wa kafu, yani marais wa kafu, marais wa FIFA wangekuwa wanaangalia burudani, je, wangelala usingizi kwenye ile mechi?
Mimi sijui.
Sasa kama wewe ulikuwepo uwanjani kuona matukio yake inakuwa ni ngumu. Sasa kama unataka kuamini, kama unaona leo unakuja kuangalia burudani ambao unajua kabisa unatafuta kitu cha kwenda, ujue na, yani mimi na imani kwamba yani hata kusema kwamba yani mambo mengi mazuri yanakuja Yanga. Yani napokuja Yanga mambo mengi mazuri yanakuja. Ukitoka kuiangalia burudani ya leo na kunenepa kuongeza kilo zako leo, nenda karudie ile mechi. Alafu uangalie ikifika kwenye kuonyesha viongozi pale, rais wa kafu, rais wa FIFA na huyo mzulaji mwenzio huyo Mokiberiti, sawa, na wengine waangalie. Yani walai nasema walikuwa wanalala usingizi. Alafu baada yani kwanza wakujua kama mpira umeisha. Yani wamekuja kuamshwa. Hey, Walai tena nakwambia.
Kweli. Kwa kumalizia, watu wengi wanadai kwamba Young Africans Sports Club hamna mshambuliaji kinara. Mzize ni kama anazingua zingua. Kwa upande wako unalizungumziaje hili?
Ujue nikwambie kitu kimoja, sio kwamba sisi hatuna mshambuliaji. Sisi tuna washambuliaji, sio mshambuliaji, washambuliaji. Ila isipokuwa kwamba kitu kimoja kwamba yani wale watu wa kila mmoja anaonyesha uwezo wa hali ya juu, ndio maana hata kocha anachanganyikiwa mwanze nani. Sasa ukiangalia mazoezi ya mwisho unakuta Mzize kafanya kweli. Sasa nasema da, huyu Mzize kaonyesha leo kuliko Pacome. Huyu kaonyesha kuliko sijui nani kuliko nani. Kwa anamchukua Mzize ndo ukienda tena mechi inayofuata unakuta Msonda kaonyesha zaidi ya nani ya Mzize. Kwa wachezaji yani wafungaji wa, yani wanaonyesha uwezo mechi za mwisho mpaka kocha anashindwa kutafakari ampange nani amwache nani. Ila ipo siku watu watakuja kuumia hapa tarehe 5 nakwambia. Yani huu ujumbe wa tarehe 5. Watu wanasema hatuna wafungaji, Mzize ni so striker. Sasa tarehe 5 atawaonyesha kwamba yeye yupo Tanzania kwa ajili ya nini.
Shukrani sana.
Asante, asante.
Wengi wanaongea sana kwamba Yanga mbovu. Yanga ni timu kubwa na Yanga tuna mafanikio makubwa na Yanga tunatunza siri. Hakuna atakayefahamu kama Yanga inafanya kitu gani. Ila naamini wengi waliofika na wengi wananchi wanaamini kwamba timu yetu inafanya vizuri. Na hakika leo asilimia 90.3 tunachukua, hata tunawalaza.
Ungetamani kumuona Skudu aliyeumia mnamo dakika 7 kule Tanga leo akianza na akimaliza mchezo?
Leo naamini Skudu kama Makudubela kama kawaida ataanza na kuperform vizuri. Ila zaidi ya kwamba Skudu kama Makudubela, naamini timu yote kwa ujumla kwamba ina mafanikio na ina uwezo wa kushinda pointi 3 muhimu. Kocha Gamondi tunamwamini kwa asilimia 100, timu yetu inashinda leo, tunatoka nafasi ya kwanza juu kileleni.
Yaani najisikia nayo furaha ndugu yangu, ninayo furaha sana. Furaha nilionayo hakuna mtu alionayo.
Hauna wasiwasi na timu ya Azam?
Ndugu yangu, wasiwasi ya nini ndugu yangu? Wewe Yanga naye ni wa kupewa wasiwasi na mtu ndugu yangu. Acha mimi enjoy jamani, acha mimi enjoy na Yanga yangu.
Yanga inakupa furaha zaidi.
Na?
Yanga inakupa furaha zaidi.
Ana?
Nasema Yanga ndio inakupa furaha hiyo. Sema.
Tunamuua yule mkanda chapati yule na ngano.
Acha masiala.
Ah, tunajitandikia tu wenye dakika 0 tu. Wewe utaona?
Hata mimi
Yule yake biashara sio mpira.
Niambie.
Mpira ndio sisi Yanga Afrika, ndio tunaenda hivi.
Leo dimba la Mkapa mnalizindua nyewe kwenye show za NBC.
Sisi ndio mabingwa wa nchi hii. Ile juzi ilikuwa bonanza, hii ndio mechi sasa. Hiyo ilikuwa bonanza, mechi ndio leo kaka. Wanaume wanacheza leo tunaenda.
Leo unampa ngapi Azam?
Eh?
Azam unampa ngapi?
Namba 0. Tatu nyingi sana kaka, namba 0 Azamu. Namba 0 tu.
Azam tunampiga 3.
Goli 3.
Ah, tunampiga goli 3 kwa msaba mdogo.
Bwana, mtani upo kule.
Ah, mtani ana mbwembwe.
Unaitwa nani wewe?
Dorcas.
Nani?
Dori.
Dori, umekuja kumtazama nani hapo uwanjani leo?
Pacome.
Pacome Zuzu.
Ah, kabisa.
Anakurudisha Muda mrefu sana mjaiona Yanga kwenye kwa Mkapa leo.
Yeah. Ndio maana tumekuja kwa wingi kama unavyoona.
Mapema sana siku ya kazi mmewahi wananchi.
Mapema sasa wafungua mageti wamezingua kinoma yani.
Wamezingua nini tena?
Ah, ni tulivyochomwa na jua hapo na nafungua saa hizi.
Sasa mnataka mfungue saa ngapi mageti?
Saa 6.
Ah, mjaujaza.
Waifia bure.
Eh, bwana, mambo vipi mzee?
Oko, niko poa mwanangu.
Wema.
Shwari shwari kabisa.
Eh, bwana, majina yako nani?
Naitwa Chege toka kama Tanzania.
Umetoka kama kuja kuiona Simba?
Nimetoka kama kuja kuiona Simba. Yanga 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 mwanangu. Nimejichanganya. Wewe ndio umenichanganya ujue. Wewe ndio umenichanganya. Lakini Nimekuja kumuona Max Nzengeli. Max Nzengeli. Ndio nimekuja kumuona yeye. Hamna noma kaka.
Ni hapo naja kulipiza.
Wewe leo unakulipizia goli ngapi?
Ya tatu.
Tatu zinatosha.
Fei anarudi mbili, anarudi mbili huko kama kawaida yao. Hawezi kumsahau.
Fei yuko uwanjani lakini.
Msa jioni, eh?
Fei acheze leo.
Kama achezi pale kuna Dube. Utakuta hapa kuna hawezi kumsahau mwenyewe hapa huyu nani? Kuna Jibril Sila. Kuna mzee wa jioni Idi Selemani Nado. Magoli yao matatu lazima timia, watagawana moja moja hapo.
Kwa hiyo hapa chuma tatu leo.
Chuma tatu. Yaani mzee ukisikia mzee wa jioni huwezi kuuliza Idi Nado katokea wapi.
Walikuwa wanasema uwanja wa kwenu kule ndio uwanja wao. Sasa wamekuja kwenye uwanja wao wenyewe.
Mechi ya kwanza kanakumbuka mwaka jana, aliwaiba nani? Kama sio referee. Mpira ulitoka kajafanyaje? Ngapi ngapi ilikuwepo? Kama nakumbuka ngapi ngapi ilikuwepo? Eh? Kama nakumbuka eh? Kama ulikumbuka ilikuwa ngapi ngapi mwaka jana? 2-2.
Ya maana sasa mechi zote sita mmekutana, yaani mechi moja ndio mmetoa sare tu.
Ndio maana kwambia vipi? Ndio maana kaandikwa hili. Ili neno ina maana gani? Ina maana kuja kulipiza kisasi. Yaani kuja kulipiza kisasi. Kilichofanya mwaka jana mwaka huu ni mimi hicho kitokea. Lazima niwabomoe. Na goli hizi nazo tatu. Na goli tatu. Kuna Idi Nado. Kuna Sopu hapo. Sina mpata hapo. Unajua namjua wenyewe. Kuna Suleiman Sopu. Kuna mtoto mdogo mwenyewe namweka pale mbele hapa. Kwenye timu ya taifa mwenyewe namjua huyo. Wanamuita Sospeter Bajana. Mbona unataka kumtaja na wewe? Anatupia tena pale. Goli tatu shatimia hizo. Sina zaidi kusema hapo. Labda tunasemaje?
Mbona sasa kama mmeonekana mashabiki wa Azam pengine hampo kwa wingi?
Wapo muda bado tu. Bado wapo kibao. Yaani mashabiki wa Azam wapo, tupo kibao. Yaani tupo kibao. Sio ndipo mimi peke yangu, tupo kibao mashabiki wa Azam. Na tutajaza uwanja kama kawaida.
Kwa ile taswira kusema kwamba mkiwa kule hapa Lupaso pengine ndo mnakuja kuwabana zaidi kwa sababu kule wanaonea sana.
Tatizo sasa nikwambie. Huu una 110, si ndio wake? Ule una 100. Wale wanachotaka watu wanasema mechi iwe hapa. Sababu washagalisha mara tatu nadhani. Wanasema si Jumamosi, ikawa si Jumapili, ikawa si Jumatatu. Sasa yani wao wanaangalia wao, sio sisi. Wanabadilisha badilisha wao tu. Lakini tukasema sisi kokote tunakichimba. Kwa hivyo tunataka hapa hapo kwa Mkapa hapo hapo tunakuja kuwachinjia. Hapa hapa.
Alikuchinja Tanga.
Ndio maana tukaandika revenge. Yaani kwani tunaandika risasi. Mbona sina kuelewa bwana huyu? Bwana elewa Kiswahili kwanza hii.
Revenge.
Sasa na maana vipi na maana?
Lakini wamesema leo pia ni leo ni kiama.
Utakuja kunitafuta mimi, labda kama kuja namba yangu.
Tulia, tulia hapa hapa, tulia hapa.
Yaani utakuja kuja namba yangu, mimi namba ya kunitafuta.
Tulia hapa hapa, taka niongee naye.
Yaani maana revenge ina maana ndani ya revenge.
Taka niongee naye.
Ndani ya revenge ina maana mimi nilipiza kisasi. Nadhani nilipiza kisasi leo.
Tulia, kwa niongee naye. Gogo, wote Azam, mimi ni mwananchi sawa? Leo.